The question of rehabilitation, especially in our facility, it is still a misnomer. It is still a misnomer due to the program available does not fit the current situation, and the funds from the government, even the political will itself, even the political will.
Magereza Tanzania, jeshi imara, kurekebisha wafungwa nchini, ili wamalizapo vifungo vyao wawe raia walio wema.
Jeshi imara ili wamaliza vifungo vyao
Je, wakijua chuo cha maafisa wa magereza kilichoko Ukonga jijini Dar es Salaam? Kimsingi ni chuo chenye historia ndefu sana tangu kuanzishwa kwake mwaka 1959 kwa lengo la kuwazalisha maafisa ambao watakuwa tayari kulitumikia jeshi la magereza. Lakini kwa hivi sasa chuo hiki kinajulikana TCTA. TCTA ikimaanisha kwamba ni Tanzania Correctional Training Academy. Ni kwamba mbali na kuwazalisha maafisa, lakini pia chuo hiki kinatoa taaluma mbalimbali zikiwemo za sheria na urekebishaji. Nilipata fursa ya kuzungukia maeneo ya chuo hiki kujionea maajabu makubwa ambayo jeshi letu la magereza limeweza kuwekeza kwa ajili ya kuwa kamilifu katika utendaji wake. Kama unavyojua, bila maarifa hakuna jambo lolote ambalo linaweza likatendeka. Na hapa ni barabara inayoelekea katika chuo hicho cha Ukonga almaarufu TCTA. Hapa ni mbele ya chuo hicho. Muonekano kama unavyojionea mtazamaji, chuo kizuri sana chenye miti mizuri, kimepangiliwa vizuri. Hapo ni mbele ya lango kuu la kuingilia chuo hicho, ikielezea mahitaji au mambo muhimu ambayo unaweza ukayapata ndani ya chuo. Mbele kinaelezea dira na mtazamo wa chuo hicho husika. Kama unavyojionea mtazamaji, ndani geti likifunguliwa unakaribishwa na miti mizuri mirefu sana, imepangiliwa vizuri. Tembea kwa ukakamavu, kwa maana ya kwamba hiki ni chuo cha kijeshi. Ukiingia ndani ya chuo hicho, ukishavuka tu unatakiwa utembee kikakamavu, sio kutembea kinyoronyoro. Ni miti imepangwa vizuri kuelekea katika jengo la utawala. Na hapo ni jengo la utawala mtazamaji, kama unavyojionea. Tunaona maafisa na askari wamesimama katika jengo hilo wakitafakari mawili matatu kwa ajili ya shughuli za kila siku. Ni muonekano wa mbele ya chuo, ni nembo ya jeshi ambayo iko mbele ya chuo. Ni miti imepangwa vizuri, maua mazuri. Maafisa wamesimama hapo wanafanya usafi wa mazingira. Kama unavyojua, jeshi la magereza ni miongoni mwa majeshi ambayo kimsingi watumishi wake huwa ni nadhifu muda wote. Kimsingi chuo hiki kimekamilika sana kama unavyoona mbele hapo, majengo mazuri, miti, maua, maafisa ambao ni nadhifu sana. Ndani ya ofisi kama unavyojionea mwenyewe, maafisa na askari wanaendelea na shughuli zao za ujenzi wa kulitumikia taifa letu. Wanachapa kazi kwa ajili ya kulijenga taifa, kuitetea serikali ya Tanzania. Ni ofisi nyingine hiyo kama unavyojionea mwenyewe mtazamaji, kuna kompyuta, watumishi wakiendelea kuwajibika kama unavyoona mwenyewe hapo. Ni chuo ambacho kimsingi Hata watendaji wake wanachapa kazi vizuri sana. Maafisa ambao wanatafakari wakiwa ndani ya ofisi, tafakari yao ni kwa ajili ya kulijenga taifa letu, kulitumikia jeshi la magereza. Maafisa wako kwenye kompyuta, hii ikimaanisha kwamba jeshi letu aliko nyuma katika masuala ya teknolojia ya habari. Ni ofisi hiyo kama unavyoiona, ofisi ya mafunzo ya kijeshi kwa maana MTO. Tunaona maafisa ambao kimsingi ndio wanawafundisha maafisa wetu kuwa imara, kuwa wakakamavu. Ni walimu hawa hawa ambao wamefunzwa kwa ajili ya kuwafundisha wengine. Hakika ni jeshi lililojizatiti, jeshi imara ambalo lina watumishi imara. Ni walimu hao kama unavyojionea mwenyewe, walimu wa uwanjani, maafisa wetu ambao unaona wakiwa wamengangari sana, wakiwa ni imara katika utimamu wa kimwili, wanatokana na walimu hawa. Mazingira ya chuo ya nje kama unavyojiona mwenyewe, majengo mazuri, miti mizuri. Hao ni wanafunzi, maafisa wanafunzi wakifanya usafi wa mazingira, wanakusanya chupa zisizagae, kwa maana ya kwamba jeshi letu linatunza sana mazingira. Lakini pia si tu kutunza mazingira, bali kuna miundombinu mingine kama unavyojionea hapo. Ni sehemu ya maktaba, sehemu ya kujisomea, maktaba kubwa sana ambayo imesheheni vitabu mbalimbali. Afisa si tu anatakiwa awe imara, awe timamu kimwili, lakini pia anatakiwa awe timamu katika ufahamu wa akili. Ubongo wake unatakiwa uwe na uwezo mpana wa kutafakari mambo, wa kutafakari kitaaluma, wa kutafakari katika misingi ya elimu. Hivyo maafisa ambao huwa wako chuoni pia huwa wanapata fursa ya kujisomea vitabu mbalimbali. Haipendezi kuwa na afisa mbumbumbu, afisa asiyeelewa dunia inakwendaje, afisa asiyejitambua. Kwa hiyo maafisa ambao si wavivu wa kujisomea wanapoingia katika maktaba hii, hakika wanatoka wakiwa na ufahamu mkubwa sana. Lakini pia kama nilivyosema, chuo hiki kinatoa taaluma za urekebishaji, taaluma za sheria. Hivyo maafisa ambao wanakuwepo mahali hapa katika kujifunza masuala ya kisheria, masuala ya urekebishaji, wanaingia katika maktaba hii ili waweze kupata mawili matatu. Ni maktaba kubwa sana ambayo ina kila kitu, ina nyenzo kubwa sana kiasi kwamba za kuhakikisha wanafunzi ambao wanajifunza masuala ya urekebishaji, masuala ya sheria, lakini pia maafisa ambao katika mafunzo wanapata maarifa mazuri kupitia kujifunza, kupitia vitabu, kupitia nyenzo mbalimbali za kitaaluma. Ni majengo mazuri sana kama unavyojiona mwenyewe, miundombinu mizuri sana ambayo inahamasisha ukiwa chuoni pale, kweli unasema hiki ni chuo kikubwa ambacho kina miundo iliyo imara sana. Miti kama unaenda kuiona hapo, kama nilivyosema, ni jeshi ambalo kimsingi linathamini mazingira, linathamini usafi wa mazingira, na ndio maana viongozi wamekuwa wakihamasisha maafisa na askari kupanda miti. Hao ni maafisa wanafunzi wakiwa wametulia kidogo, wakiwa katika mafunzo kadha wa kadha, wakipata maelekezo kutoka kwa walimu wao, ili watakapokuwa wamehitimu wawe ni maafisa ambao Wanaelewa nini walikifuata chuoni. Huyo ni mwalimu wa kijeshi akiwa anatoa maelekezo mawili matatu, akiwafundisha stadi mbalimbali ili maafisa hawa waweze kuwajibika katika swala zima la kulitetea jeshi letu la magereza. Wanaendelea kujifunza. Huyo ni afisa mwingine, huyo ni mwalimu wa kijeshi wa kike, naye hayuko nyuma kama unavyoelewa. Sasa hivi wanawake nao hawako nyuma katika kutimiza majukumu yao. Chuo hiki mbali na kuwa na walimu wa kijeshi wa kiume, lakini pia wapo na walimu wa kijeshi wa kike ambao wana uwezo mkubwa, wanafundisha vizuri, wanawaivisha maafisa, wanaivisha wanafunzi ambao wanakuwepo katika mazingira ya chuo cha Ukonga jijini Dar es Salaam. Chuo kizuri, angalia mabweni yake sasa, mabweni mazuri sana, mabweni imara kiasi kwamba mwanafunzi akiwa pale hajioni mpweke, anajioni katika mazingira safi ambayo kiasi kwamba yanamfanya aweze kuelewa yuko katika nafasi ipi. Mazingira mazuri ya chuo unavyoona yamepambwa vizuri, miti hiyo mikubwa sana inayotoa kivuli, maji yapo ya kutosha kama unavyoona hapo, ni tenki la maji hilo. Maeneo yote haya ni kukionyesha kwamba chuo cha Ukonga, chuo cha kijeshi Ukonga, hakikuwepo tu kwa bahati mbaya, bali kimewekwa kwa misingi ya kuwazalisha maafisa ambao watakuwa timamu kulitumikia jeshi letu. Ni sehemu ya kuoshea vyombo hapo. Mwanafunzi anatakiwa muda wote, muda masaa 24 awe katika mazingira mazuri. Ni ndani ya mabweni hapo kama unavyojionea mtazamaji. Sio kwamba tu ni kuhadithiwa tu na kuonyesha hali halisi ilivyo. Ndani ya mabweni kama unavyojionea, wanafunzi maafisa wamefundishwa namna gani ya kutandika vitanda. Vitanda vimetandikwa vizuri, mashuka yamenyooka kama unavyojionea mwenyewe, usafi wa hali ya juu, kwa sababu afisa ni kiongozi ambaye anakwenda kuongoza maafisa wenzie, askari walioko chini na watumishi wengine. Kwa hiyo haipendezi afisa hawe mchafu. Kwa hiyo mafunzo haya yanamjenga afisa ili aweze kuwa msafi na kuwafundisha wengine. Ndani ya mabweni hayo unayoyaona hapo, vitanda vimepangwa vizuri, mashuka meupe, na wanatumia mfumo wa mashuka meupe ili kupima, je, wewe ni msafi? Kwa sababu shuka jeupe ni shuka ambalo ni jepesi kuchafuka. Kwa hiyo ukiwa ni na tabia za uchafu utaweza kugundulika haraka haraka. Na ndio maana jeshi linatumia mfumo wa mashuka meupe ili kujenga kisaikolojia uwe tayari kupambania usafi. Mabweni mazuri sana yanayovutia. Kwa kweli ni chuo ambacho kimejengwa vizuri, jeshi imewekeza. Ukikosa chuo hiki cha Ukonga utakuwa umekosa mambo mengi. Afisa akitoka hapa anakuwa ameiva. Jionee mwenyewe. Itakuwa jambo la ajabu ukimwona afisa anashindwa kuwa nadhifu, anashindwa kuwa msafi, ili hali amepata mafunzo makubwa sana. Mafunzo haya yanaweza kumsaidia hata afisa hata akiwa nyumbani kwake aweze kujenga familia imara, familia ambayo ina mazingira mazuri, mazingira ya usafi. Chuo Ukonga hicho, TCTA Ukonga, Tanzania Correctional Training Academy, chuo mama kinachowazalisha maafisa walioiva, maafisa waliopikwa vizuri. Angalia vyoo, vyoo safi sana, maji ya uhakika, hakuna magonjwa ya milipuko. Hakika njoo Ukonga ujionee uwekezaji mkubwa wa jeshi letu la magereza katika kulitengeneza jeshi imara ambalo linahitaji maafisa, linahitaji watumishi waliokamilika. Mazingira ya chuo, mazingira ya jiko hapo kama unavyojionea mwenyewe. Msosi mzuri unapikwa, unaandaliwa, kwa sababu bila chakula bora, afisa anayepata mafunzo ya darasani ama uwanjani hawezi kuelewa. Kwa hiyo chakula kinaandaliwa vizuri, chakula kinaandaliwa vizuri, chakula cha uhakika kama unavyojionea mwenyewe hapo. Wanafunzi wengine wakisaidiana na watumishi ndani ya jiko kwa ajili ya kuandaa chakula, kwa ajili ya kuandaa msosi wao mzuri. Chuo Ukonga, mbali na mafunzo mengine yote ya uwanjani, lakini pia hata darasani wanafunzi wanapata muda wa kutosha kwa ajili ya kujifunza masuala mbalimbali. Hapa ni wanafunzi ambao wako darasani wanajifunza. Yapo masomo mbalimbali, masomo ya sheria, masomo ya saikolojia, masomo ya itifaki, masomo ya ustawi wa jamii, masomo ya afya, masomo mengi. Itakuwa jambo la ajabu afisa au mwanafunzi ambaye amekuja katika chuo hiki cha kijeshi, chuo cha magereza Ukonga, akatoka akiwa mbumbumbu ambaye haelewi, ubongo wake ukiwa na giza totolo. Itakuwa ni jambo la ajabu, itakuwa ni jambo la kushangaza. Hakika TCTA ni chuo imara, TCTA ni chuo bora, chuo ambacho kimejipanga kuzalisha watendaji ambao wataweza kuwajibika katika nyanja zote za kitaaluma, za uadilifu, za uwajibikaji na uzalendo.
Huyu mimi napita kile ambacho nilifundisha mimi, usitaki kunivalisha viatu vya mtu mwingine. Mada iliyopita tulisoma nini? Haki jinai, sawa eh? Nikasema swala la haki jinai ni swala la kimchakato na ni swala mtambuka, sawa eh? Kwa sababu inaanza toka mtu anapokamatwa au kushukiwa, kufanya uchunguzi, kupelekwa mahakamani na baadaye kufika magereza mpaka kuachiwa kwake, sawa eh? Sasa zile haki zote in between, zile haki zote in between ndio zinaitwa haki nini? Haki jinai, sawa. Na tukasema wakati wa kukamatwa mtuhumiwa anayo haki ya kujua nini kosa lake, ana haki ya kujua nini anayemkamata, anayo haki ya kujua nini jina anayemkamata, anayo haki ya kucontact mwanasheria wake, sawa eh? Yeah. Na nikasema akifikishwa mahakamani haki zipi mtu anastahili?
Kusomewa maelezo shtaka lake,
Kujua kesi inayomkabili, anayo haki ya kujitetea, nyingine
kusikilizwa.
haki ya kusikilizwa, nyingine ya. Na nikasema haki ya kusikilizwa katika eneo hilo la mahakama ni pana, sawa? Inahusika yeye mwenyewe kumpa haki ya kusikilizwa, kumpa haki ya kuleta mashahidi, kumpa haki ya kuleta vielelezo, kumpa haki ya kuhoji, kuuliza maswali mashahidi wa upande wa pili, sawa? Lakini vile vya kama ametiwa hatiani, kama ametiwa, anayo haki ya kufanya mitigation, kwa maana ya nini? Ya maombolezo. Tunaita nini? Maombolezo au shufaa, kwamba kwa nini mahakama hii isitoe adhabu kali? Ashatiwa hatiani, kwa nini mahakama hii isitoe adhabu kali? Atasema mheshimiwa, mimi na wake sita, ukinipeleka magereza watakufa na njaa, hamna kuwatunza. Mimi ni mgonjwa wa kisukari, ukinipeleka kule huduma za magereza hazita, sijui unanielewa eh? Okay, sasa hakimu ameamua kumpeleka, kumfunga kwenda gerezani. Sasa ndo anakukuta wewe afisa magereza ili uweze kufanyaje? Kumrekebisha. Yeah. Simamia utekelezaji, lakini kikubwa zaidi uweze kufanyaje? Kumrekebisha. Sema kwa nini tunafeli hili swala la urekebu?
Programu tulizonazo haziakisi mazingira ya sasa na makosa ya sasa yanayotolewa. Ukiangalia swala la miundombinu, programu zenyewe kwamba ni kwenda Mchicha, kwenda Genge Shamba, na nikwambia kwa mfano ameingia Mo Dewji leo gerezani, sawa, unamwanzishia programu gani? Ameingia labda kwa cyber crime, programu gani itamfit? Au ameingia mfungwa wanawake 6 na ana hela ya kutosha, hela alionayo anaweza kuchukua mwanamke anayemtaka, lakini kaja kwa ubakaji, programu gani itamfit? Sawa? Okay. Na anasema spiritual, labda amefunga miaka 30. Kwa hiyo kuanzia toka day one atakuwa anapigwa tu spiritual mpaka miaka yote 30 inaishi. Ndio maana tunasema kwamba the president's program as tagged does not cut the needs as it was intended. Kwamba haziwezi hazikizi. I'm saying that the question of rehabilitation, especially in our facility, it is still a misnomer. It is still a misnomer due to the program available does not fit the current situation, and the funds from the government, even the political will itself, even the political will.
Mbali mambo mengine yote, lakini pia hata miundombinu ya majengo kwa ajili ya watumishi ni mizuri sana. Watumishi wa chuo wana makazi bora ambayo yanawafanya waendelee kuwajibika vizuri. Ni chuo ambacho kinaendelea kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi wake. Mazingira yanaendelea kama unavyojiona mwenyewe hapo. Hapo ni nje kando kando mwa chuo kama unavyojionea, miti, maua vinapendeza. Chuo kinavutia. Chuo kinashawishi. Chuo kinaita. Chuo kinachochea kuja kujifunza. Ni miti hiyo ya chuo Ukonga. Ni miti hiyo ya TCTA. Hakika ni uwekezaji mkubwa wa Jeshi la Magereza. Miti hiyo kama unavyojionea imepandwa na kupangwa kwa ustadi mkubwa. Lakini chuo hiki si tu kina majengo kwa ajili ya watumishi, ofisi na majengo mengineyo, bali pia ni chuo ambacho kimewekeza katika miradi mbalimbali. Yapo mafremu ya kukodisha ambayo yamejengwa kwa ajili ya kujiongezea kipato kama unavyojionea. Jengo zuri la biashara ambalo liko kando kando upande wa barabara ijulikanayo Kichangani. Watu waliofika Ukonga jijini Dar es Salaam, eneo la Kichangani wanalifahamu. Karibu chuo Ukonga, karibu TCTA, karibu ujionee maajabu makubwa ya uwekezaji wa Jeshi la Magereza. Hongera sana Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka. Hongereni sana wasaidizi wote wa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza. Hongereni sana uongozi wa chuo cha TCTA Ukonga. Hongereni sana maafisa, askari na watumishi wasio askari nchi nzima. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Kutekeleza majukumu magereza, nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi